Kwanza walikuwa wanasiasa hasa kutoka mrengo wa CORD kabla ya kuungwa mkono na baadhi ya wenzao kutoka Jubilee. Wimbo ukiwa shinikizo za kuitaka tume huru ya uchaguzi IEBC itimuliwe na kubuniwa upya.
Be prepared, Issack Hassan, we are coming for you. We will not relent in our quest in looking for a fair referee to referee the 2017 elections.
If we go to the next election with this IEBC the way they are today, I am sure they are going to bring problems in this country. Because they have stolen one election, we don't want them to steal another election.
Na katika hali inayodhihirisha msukumo zaidi dhidi ya IEBC, sasa baraza la makanisa nchini limejitosa kwenye mjadala huo, kauli mbiu ikiwa hiyo hiyo, IEBC ifanyiwe mabadiliko kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
We especially note that there are overarching misgivings regarding the capacity of the IEBC to manage the 2017 general elections.
Kwenye kikao na wanahabari, katibu mkuu wa NCCK Peter Karanja aidha alikariri haja ya kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa kwa madhumuni ya kuangazia matatizo yote yanayoisibu nchi. Kuu zaidi ilikuwa suala la migawanyiko na ukabila.
Have the top leaders of the main political coalitions and parties meet for dialogue and agreement on how to ensure that legitimate concerns around the management of the next elections are resolved satisfactorily to guarantee peace and credibility.
Aidha, wanashauri kwamba vifaa vyote vitakavyotumika katika uchaguzi mkuu ujao vifanyiwe majaribio kabla ya shughuli hiyo ili kuondoa dukuduku yoyote. Sio IEBC tu, hata mahakama ya juu imelengwa na wakuu hao wa makanisa wanaosisitiza haja ya mabadiliko ili kuimarisha imani ya Wakenya kuihusu taasisi hiyo muhimu. Kauli za NCCK zinatolewa siku chache tu baada ya Tume ya Haki za Binadamu nchini kutoa taarifa kwamba zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya hawana imani na tume hiyo ya uchaguzi. Lakini ni vipi utaratibu wa kuibuni upya tume ya IEBC utaanza?
Parliament considers putting in place a legal mechanism for the reconstitution of the IEBC, taking into account the sensibilities of different stakeholders. One of the options may be paying off the current commissioners for the remainder of their term.
Shadrack Miti, QTV.